Shalom shalom, watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna topiki. Topiki ya leo nasema hivi kwamba ndoto 11, kila adui, mganga au mchawi lazima atalia sana na kutoa machozi ya damu ukiona ndoto hizi 11. Mamilioni ya watu leo ambao walikuwa wamekosa mwelekeo, wamekata tamaa, hawapati matokeo. Tunapoona ndoto hizi tusichoke, tusishindwe na kukata tamaa. Mungu anaanza kukuonesha rohoni ili akamilishe mwilini. Kuna mambo nitakufundisha ya kukamilisha baraka za mwilini kuja kutoka rohoni, au ushindi wa rohoni kuja mwilini, mafanikio ya rohoni kuja mwilini. Wengi hicho kitu hakijui, ndio maana tunasumbuka. Sasa leo tuna ndoto hizi 11. Mungu anapokuonesha jua atakushindia kutoka rohoni kuja mwilini. Maandiko yanasema watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7. Lakini soma pia kile kitabu cha Yeremia 1:19, anakuambia watashindana lakini hawatoshinda. Lakini pia soma kile kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17, anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini Isaya 44:26 mpaka 24 mpaka 26 anakuambia kwamba Mungu anazitangua kila ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Sasa twende moja kwa moja. Ndoto ya kwanza, unapoona mganga au mchawi au adui amekufa. Kufa ni ishara ya kupoteza nguvu, kupoteza uwezo, kupoteza maisha. Ina maana Mungu anakuonesha kwamba kile kitu hakina nguvu na mamlaka tena juu yako ya kimwili na ya kiroho. Lakini pia kisipokuwa makini, ina maana kitatikitia kabisa na kupotea na kuzikwa kabisa. Kwa hiyo kimekufa kwanza rohoni, ina maana kikizidi kukufuatilia au kisipookoka, ina maana kinaweza kupata madhara ya kimwili. Ndio kama hawa watu tunaoona kwamba tumekufa kiroho, ndani ya rohoni tumekufa, ina maana tumeshaondoka kiroho. Kwa hiyo tusipomrudia Mungu tukatubu tukakiri, ina maana na mwili utaondoka, kwa sababu mwanadamu ana roho, nafsi na mwili. Kwa hiyo ukiona mtu amekufa kwenye ulimwengu wa roho, ina maana roho imeshakufa, mwili, nafsi imeshakufa, inabaki rohoni. Sasa kufa kwa roho na nafsi si kusema kwamba labda imezikwa, pana. Ina maana imeshachomoka kwenye mwili. Kwa hiyo kuchomoka na kuondoka na kupotea, nyingine aidha kwenda jehanamu au nyingine kwenda mbinguni, ina maana inakuja kuleta kitu, kufa kwenye roho au kufa kwenye mwili. Lakini kitu cha pili ni mganga, mchawi au adui, unaona anashindwa kuruka. Alikuwa ni mchawi, ni adui, mganga. Unashangaa ni ndotoni ameshindwa kuruka, ameshindwa kutembea, ameshindwa kufanya jambo la kichawi alilokuwa anategemea au anatarajia kufanya. Ukiona jua nguvu zake za kiroho zimeshanaswa kwenye ulimwengu wa roho, ina maana hana nguvu tena. Ina maana malaika wanaokulinda, Roho Mtakatifu anayekulinda, ina maana ameshahakikisha ukuu wa Yesu umekubariki, ukuu wa Mungu umekuinua. Maana maandiko yanasema anakubariki anayebarikiwa na atakaye kulani atalaniwa. Kwa lazima tujue tunapokuwa katika uwepo wa Mungu, tukampenda Mungu, lazima uishi kwa ujasiri. Maana maandiko yanasema mtafutaye Mungu lazima amini yupo na humpa thawabu. Na thawabu mojawapo ya Mungu ni kukulinda usiku kucha, maana yeye ndo mlinzi wa Israeli. Kwa ukiona hivyo, jua Mungu yuko upande wako. Tatu, ushangaa mganga au mchawi analia ndotoni. Kilio huwa ni ishara ya masikitiko, majonzi, kufeli, kukata tamaa, kukosa mwelekeo, kukosa nguvu na kushindwa. Lakini nne, adui unampiga risasi. Kumpiga risasi mtu ni ishara ya kumuua, kumuondoa, kumkatilia mbali, lakini pia yule mtu kukosa nguvu. Ni kama wewe umepigwa risasi kwenye ulimwengu wa kawaida, unategemea nini? Ina maana utavuja, utapata madhara, utapata changamoto. Ina maana umemjeruhi au umemjeruhi yule mchawi, adui au mganga. Lakini tano, washangaa na kukimbia. Maandiko yanasema watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
Watashindana lakini hawatoshinda. Kwa hiyo kuona wanakukimbia au mtu anakukimbia au wewe mtu unamkimbia, ina maana unaogopa kwamba ataleta madhara au atafanya kitu fulani kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni ishara ya yule adui kushindwa, kujiondoa, kujiengua na kukosa nguvu ya kuzidi kupambana, ina maana na kuondoka kwenye shindano au pambano. Lakini sita, nashangaa mnapigana ila unamshinda. Soma Yeremia 1:19, anakuambia watashindana lakini hawatoshinda. Saba, unashangaa anaweka wazi anachokitendea. Ina maana akianza kuweka wazi, ina maana ishara za waongo zimewekwa wazi na zimetanguliwa. Soma kitabu cha Isaya 44:24 mpaka 26. Lakini nane, unashangaa ana kuomba msamaha. Kuomba msamaha ina maana ni ishara ya kushindwa, sasa siwezi nikaendelea. Ni ishara ya kutubu na kuungama kile alichokifanya. Ni ishara ya kukosa nguvu. Ina maana toba huwa ni kujinyenyekeza na kuacha makusudi yako ili makusudi ya Mungu yachukue nafasi. Kwa hiyo ukiona mchawi anatubu au anaungama au anaomba msamaha, ni ishara ya kushindwa na kuamua kusarenda na kuacha makusudio yake ili aserende mamlaka yake kwako. Lakini ndoto ya tisa na mwisho, amini tisa, unashangaa anaokoka ndotoni. Mganga, mchawi, mshirikina, unaona yupo anaombewa, amekushindwa, yupo anaokoka, ina maana ishara ya uokovu. Mungu atamrehemu na atamuondoa kwenye makusudio. Ina maana hatakuwa tena mchawi wa maisha yako, bali ni neema ya Mungu itamsaidia na ataweza kuja kuokoka na kuziacha njia zisizompendeza Mungu. Lakini 10, unashangaa anapigwa na malaika au anapigwa na kimbunga au anapigwa na mafuriko au anapigwa na upepo mkali. Sasa hii inaonyesha kwamba ni Mungu anakusaidia, kwa sababu Mungu anaweza kuja kwenye mfumo wa kimbunga, mfumo wa mafuriko. Tukiangalia vizuri wana wa Israeli, tunamwangalia Farao anapigwa na mafuriko. Tunaona kipindi cha Nuhu watu wanaangamia kwa sababu ya mafuriko. Muda mwingine anapigwa na moto, moto unamlamba, moto ulao. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumika kwa namna tofauti. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo tunaona siku za mwisho kuna mapigo mengi. Yale yaliyotokea kwa Farao tutaweza kuyaona hata kwenye Ufunuo. Tunaona malaika anakuja na moto, analeta tauni, analeta nyota inaanguka, mbingu inaanguka, inawamaliza watu, mwezi au jua lina. Kwa hiyo kuna mapigo mengi ya Mungu ambayo anaweza kuyafanya. Kumbuka Mungu ni Mungu ambaye hazuiliwi na chochote na anaweza kufanya chochote muda wote, saa yoyote, ili kwa ajili ya wokovu wa mtu ambaye anampenda. Unachotakiwa ni kuzidi kumtafuta Mungu na kuwa mwaminifu kwake ili akuokoe na kukutoa kwenye makusudio na mitego ya shetani. Lakini 11, unashangaa yule adui, mganga au mchawi, analiwa na mnyama. Mnyama anaweza kutumika kama msaidizi kwako au adui kwako. Ukiona anakusaidia kumshughulikia adui yako, ina maana Mungu amemtumia. Kwa sababu Mungu anaweza kutumia chochote, kama vile waganga wachawi wanavyoweza kutumia mnyama, wadudu, mimea, vitu tofauti tofauti, na Mungu pia anaweza kufanya hivyo, kwa sababu yeye utaratibu ni wake. Kwa hiyo wale wanakopi na kupesti tu. Kwa hiyo ndi haya nakufundisha yaelewe. Sasa ili uweze kushinda, utoe hizi baraka za rohoni kuja mwilini, ni kuhakikisha unaomba rehema na kusamehe wote waliokosea. Ni kuhakikisha unamshukuru Mungu na kuombea ufalme wake na mapenzi yake yatimie kwenye maisha yako. Lakini pia cha tatu ni kuhakikisha unasamehe wote waliokosea na kuomba rehema. Cha nne ni kuhakikisha unatembea katika usafi na utakatifu. Cha tano, hakikisha unasoma neno, unafunga, unaomba na kuomba na kukesha. Hayo yote yasiondoke kwenye maisha yako. Cha saba, kuhakikisha unasaidia yatima na wajane na watu wasiojiweza, unajitoa. Lakini cha mwisho ni kuhakikisha unajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, unasapoti Injili, unagusa maisha ya watu na unahakikisha aidha kama si mhubiri au wavuti watu kwa kuwashauri kuja kwa Kristo, basi unasapoti kile ambacho Mungu anakifanya. Unapofanya hivyo kwa ufahamu na kwa upendo wa Kristo, mambo mengi yatafunguka na utaanza kushinda kiroho, na kuna adui atakuwa na nguvu. Na kuombea kwa Mungu, Mungu akupe neema ya kushinda adui kuanzia sasa. Neema ya Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe na wewe, ukulinde, ukuongoze, ukushindie dhidi ya kila chochote, changamoto, vikwazo, vizuizi na adui, na ushinde kirahisi.
Na kubariki na kubariki na kubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa sana. Amen.